Kwa jina naitwa Musa Abdul Kitungi, ni mwenyekiti wa shirika la elimu ya uraia na uzalendo, shirika lisilo la kiserikali ambalo limesajiliwa kwa lengo la kutoa elimu ya uraia na uzalendo katika jamii. Miongoni mwa maeneo yake makubwa ambayo inafanyia kazi ni pamoja na kutoa elimu ya maadili, kuhamasisha swala la uzalendo kwa vijana, kutoa elimu ya uongozi, lakini pia kuwaelimisha watu kuhusiana na masuala ya uraia. Kwa sasa shirika la elimu ya uraia na uzalendo limeandaa kongamano kubwa kwa vijana ambao ni wasomi katika vyuo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika kongamano hili tunakusudia kuwakutanisha vijana zaidi ya 500 kutoka katika vyuo vikuu zaidi ya 15 vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na kongamano hili linatarajia kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 11 katika ukumbi wa Nyerere Theater 1 unaopatikana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani Campus. Walengwa kama nilivyotangulia kusema hapo ni wanafunzi wote katika elimu ya juu ambao ni wanafunzi na ni vijana ambao ndio tegemeo kubwa kwa taifa katika kuhamasisha masuala ya maadili na uzalendo katika taifa letu. Mada zitakazowasilishwa zitakuwa ni 5, na hizi mada zitatolewa kulingana na taasisi mbalimbali ambazo tutashirikiana nazo katika kutoa mada hizo. Tutakuwa na mada ya haki za binadamu na utawala bora, na mada hii itawasilishwa na mwakilishi kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Lakini tutakuwa na mada ya pili ambayo itakuwa inazungumzia masuala ya maadili kwa viongozi, ambayo mada hii itawasilishwa na afisa kutoka katika Sekretarieti ya Maadili kwa Viongozi. Lakini pia tuna mada ya tatu itakayozungumzia masuala ya rushwa kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Mada hii pia itawasilishwa na afisa kutoka katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU. Pia tutakuwa na mada ya matumizi sahihi ya mitandao, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wamethibitisha kuleta afisa ambaye atakayetoa mada hii ili vijana waweze kunufaika. Lakini pia tumefanya mawasiliano na Chuo cha Ulinzi cha Taifa, National Defense College, ambao pia tunaamini watashirikiana na sisi katika kuja kutoa mada inayohusu namna ya kujenga uzalendo kwa vijana. Matarajio yetu kwamba mada hizi zitawajenga sana vijana wetu, hasa wasomi katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, sana katika swala la maadili, lakini pia katika kuwa wazalendo katika taifa lao. Na hapa niseme tu kwamba swala la uzalendo ni mambo yote yanayohusu mtu kuipenda nchi yake, kupenda vile vitu vyote ambavyo vinapatikana katika nchi yake, lakini kuthamini na kuwajali viongozi wa taifa lake, lakini pia kuona namna gani wanaweza wakashirikiana katika kuleta maendeleo ndani ya taifa, lakini pia kuchukizwa na kile kitu ambacho kinaonyesha kuondoa hadhi ya taifa lako, kwa maana wewe ni sehemu ya taifa. Kwa kila kitu kizuri ambacho kinapatikana katika taifa lako lazima ujifaharishe nacho, na kile kitu ambacho kinaonekana kujenga taswira mbaya ya taifa lako lazima ukipinge. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuwajengea watu waweze kuwa wazalendo, na uzalendo unaungana na swala la maadili. Lakini vile vile tunawakaribisha wanafunzi wote waweze kushiriki katika kongamano hili, kwa sababu kongamano hili ni bure. Lakini mwisho wa kongamano tutatoa vyeti kwa washiriki wote wa kongamano hili kuonyesha ni jinsi gani sasa vijana tumeamka katika kushirikiana na serikali na taasisi zingine na jamii kwa ujumla katika kujenga maadili, uzalendo na kutengeneza misingi imara ya uongozi katika taifa letu.